Esma Platnumz kwa upande wake ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na bibi Zuchu kuweza kumpelekea mama yake zawadi. Sasa hichi kitu kwa Esma kimeweza kumfikia na kumwambia hata ulete magari, majumba, manini, bado sisi kama familia hatukuhitaji. Anayekupenda wewe ni mume wako, lakini sisi familia hatukuhitaji hata kidogo. Kitu ambacho sichoweza kukijua, Diamond amekuoa wewe kwa sababu uliweza kumlazimisha awe muweze kuingia kwenye mahusiano. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba Diamond Platnumz hakuhitaji, na yeye angekuwa anakuhitaji basi angeidhihirishia Tanzania nzima kuwa amekuoa. Kile kitendo cha yeye kuweza kufunguka tu na kusema amekuoa na kuweka zile picha sijui nini, inaweza ikawa ni moja kati ya video ambayo iliyokuwepo inaenea huko mitandaoni, lakini uhalisia wa mambo hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa binti, wacha nikwambie kitu kimoja ambacho usichoweza kukijua. Hicho kitu ambacho unachokifanya kwa mama yangu mzazi ni sasa unatwanga maji kwenye kinu. Acha haraka iwezekanavyo, kwa sababu bomu ambalo litakalo kuja kukulipukia ni bomu la kuweza kukusambaratisha wewe pamoja na hiyo familia yako ambayo mnamng'ang'ania kaka yetu Diamond Platnumz. Kiuhalisia kwamba nyinyi ni familia ambayo hamliziki hata na kile kidogo mnachokipata na hata kile kidogo kikubwa ambacho mnachokipata. Sasa hatutaki kuharibiwa familia yetu kwa namna moja ama nyingine, hivyo ninakuomba sana sana sana, acha hicho kitu ambacho unachokifanya. Kama zawadi mama yangu hata mimi ninaweza nikampatia, na anapokea zawadi nyingi sana kutoka kwa mawifi tofauti tofauti nje na wewe. Kwa hivyo ninakuomba sana uweze kuachana na hilo swala. Tabia zako tumeshazichoka, wengi wanakutetea mitandaoni na tunaonekana sisi wabaya, lakini kiuhalisia ambao sisi tunao, wewe ni mwanamke nyoka, na inawezekana umekuja kwenye familia yetu kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Hivyo tunakuomba sana uache na hicho kitu, hatukitaki tena kuweza kukileta katika hiyo familia yetu. Bwana, hayo ndio mambo ambayo aliyoweza kufunguka bibie Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya bwana mkubwa bibie Zuhura kuweza kupelekea mama yake zawadi ambaye ni mkwe wake Mama Dangote. Sasa hichi kitu ambacho alichoweza kukifanya kwa upande wake bwana hakikuweza kumfurahisha bibie Esma Platnumz, na kama tunavyomjua Esma ni mtu ambaye hapendi kukaa na kitu moyoni, kama alivyo mwenyewe ni mpole, na akiamua kutoa bomu lake basi analitoa bila kumuogopa mtu yoyote. Sasa hichi kitu bwana kimeweza kuwaliza mashabiki wengi sana kutokana na hii kauli ambayo aliyoweza kusema bibi huyu ambaye ni Esma Platnumz. Kuna shabiki mmoja aliweza kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram wa bibi huyu ambaye ni Esma Platnumz, akamwambia kwamba roho mbaya na chuki ndiyo ambayo inayokufanya unaishi maisha ya kuteseka. Leo unaishi na mwanaume huyu, kesho uko na mwanaume huyu kwa sababu ya roho mbaya yako. Unafikiria Zuhura akiwa na furaha, wewe unapungukiwa na kitu gani? Acha roho mbaya dada, ndio maana hufanikiwi katika maisha yako yote. Na kuna hii huyu mwingine aliweza kufunguka, Esma bwana, ukimwangalia ni mwanamke mpole sana, lakini roho yake ni kama chungu mate. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini ndivyo alivyoweza kuandika huo ujumbe wake. Lakini huu ujumbe uliweza kujibiwa na bibi Esma Platnumz na kumwambia kwamba kama alivyo mama yako mzazi, naomba mniache kwa sababu hamjui kitu chochote kinachoendelea kwa Zuchu na familia yetu binafsi. E bwana, huo ndio ujumbe ambao aliweza kufunguka bibi Esma Platnumz. Na kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia naomba nikutakie wakati mwema na siku njema. Bye bye.